Mtoto wa Neema TV ni yetu sote.
Jambo ndugu mpenzi mtazamaji wa runinga yetu pendwa ya Mtoto wa Neema TV, uko nami Zawadi Asaf aka Italia. Tuko hapo kwenye kitchen party kama unavyoona, tunaye mrembo wetu ambaye ni malkia wetu wa siku ya leo. Kama unavyoona anang'ara jamani, anang'ara. Mimi mwenyewe naonekana hapa kama kitu ingine hapa jamani. Mambo dada?
Poa.
Uko poa?
Sana.
Kwa majina?
Anastasia SHUSTIAH Shukuru Wanga.
Naona furaha imejaa hadi unashindwa kuongea kweli.
Nirudie majina?
Furaha inatokana na nini?
Nafurahi tu kuona siku ya leo vile. Anyway, unajua.
Siku yako imeenda sawa, umejisikiaje?
Nimefurahi sana.
Umefurahi sana.
Yeah.
Uliwahi kufikiria siku moja kwamba utakuwa katika hali kama hii?
Unajua hali kama hii ni hali ambayo kila mtu anatamani kuifikia, lakini kufikia ni majaliwa.
Umejisikiaje kusimama mbele ya watu wanakuangalia, wewe ni kama malkia, kila mtu anakuchezea, umejisikiaje?
Nimefurahi sana, ni kitu ambacho nilikuwa si expect kabisa.
Sasa SHUSTIAH, mimi nakufahamu kama SHUSTIAH, wewe ulikuwa msanii. Usanii na kuolewa, unaonaje? Si unaona kama inaweza kaua sanaa yako?
Vipaji tunavipenda ndio, lakini kuolewa pia ni muhimu.
Kuolewa pia ni muhimu, kama ni mapema?
Mapema kivipi?
Kuolewa sasa hivi na bado tunakuhitaji kwenye movie, tunakuhitaji kuwe unatuigizia yale mambo yako.
Ha? Kwani Bichonde ni msichana au ni mzee?
Lakini kuna sini zingine unajua hivyo umeshaolewa huwezi ukazifanya tena.
Nitafanya na mume wangu, mume wangu ni msanii.
Mtazamaji kama unavyosikia anasema atafanya na mume wake, mume wake ni msanii. Sawa, ningetaka uweze kuwaambia watu kidogo waliokuja kukuangalia, waliokuja kukutolea vitu vyao vya mfuko, wape tu kitu kidogo hapa ambacho unaweza kuwaambia.
Kitu ambacho naweza nikawaambia wote walioshikamana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sherehe hii, Mungu awabariki sana.
Wow, sasa nyumbani utaenda lini ama bado unakaa kwanza kwenu?
Kuhusu kwenda very soon.
Yaani umeiva kabisa kindoa ndoa, umeiva ama tu bado una mawasiwasi? Umejiandaa kuingia kwenye ndoa kweli?
Ndio hivyo, lazima uvumilie kwa sababu
Yaani leo bi harusi wetu ana furaha sana hadi maneno mengine anashindwa kuyaongea. SHUSTIAH kweli. Hongera sana mama.
Asante.
Wale dada ambao wanaolewa, wanabeba mimba, ambao wanapita vichochoro, unataka kuwaambia nini? Washauri kitu.
Kitu ambacho naweza nikawashauri wasichana wenzangu ni bora kuwa na dream. Ukiwa na dream utapigana kwa sababu ya kuitimiza. Na heshima pia inaweza ikawa moja ya dream ambazo watu wanafaa kuwa nazo ili kuzitimiza na kupambana kwa ajili ya kuzitimiza, I mean.
Yaani umetimiza ndoto zako.
Hii ni moja kati ya ndoto zangu, bado na move on.
Wow. Yaani napenda sana ambavyo anaongea huyu dada. Anaongea vizuri sana. Anawashauri wadada ambao wanabeba mimba na kuolewa katika njia za vichochoroni kwamba mtimize ndoto zenu. Muje na nyinyi siku moja mvalishwe kama malkia kama jinsi ameweza kuvalishwa hapa. Okay, ulikuwa nami Zawadi Asaf kwenye Mtoto wa Neema TV. Haya ni mambo yetu. Kunapokuwa jambo lazima na sisi tukanyage tuweke mguu wetu. Asante.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote.